Alright, karibu kwenye VIJIMAMBO wakati huu, natumai basi ubuheri wa afya. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo basi ikiwa ni msimu tu ambapo basi matangazo ya mtihani wa KCSE yametangazwa juzi, na ndiposa basi nikawa nahisi tu kugusia tabia moja ambayo ni tabia chwara. Naam, kwa wale wazazi ambao wananisikiliza, siongei kuhusu wanafunzi leo, niruhusu niongee kuhusu wazazi. Wale wazazi ambao wananisikiliza, basi leo nyaunyo ni kwenu. Naam, na kabla basi nigusie hiyo nyaunyo ambayo basi ni ya kwenye tabia chwara, make sure umesubscribe. Nikumbushe kwamba subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, click tu kwenye neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Na usisahau kuclick kwa alama ya kengele hapa chini, notification bell, ili any other time tukienda live unakuwa notified. Lakini kwa sababu basi niruhusu tupate kuendelea kwenye VIJIMAMBO hii leo. Tabia chwara hii. Naam, utapata kwamba kuna mzazi ambaye wakati mtoto wake alipokuwa shuleni, utapata kwamba hakuwepo kwa ajili ya mtoto wake. Hakujua anasoma subject gani, hakuwahi jua anapita ama hapiti. Alafu wakati huu imefika ni wakati wa final exam wamefanya KCSE. Sasa ndio hii matokeo yametokea, hayajamridhisha. Sasa ndio huyo ametokea huku amekasirika na gombanisha mtoto wake. Ulikuwa wapi miaka hii yote kumkosoa mtoto wako? Saizi ashafanya exam, ashamaliza. So ukianza kumgombanisha saa hii unabadilisha. Wakati ungemgombanisha ulipita. So saa hii ukimgombanisha, aise, ni tabia chwara. Wewe kufika tu mahali una expect mtoto wako apate results from nowhere, apite mtihani, apate kile ambacho unatamani. Hapana. Ungekuwepo kuanzia mwanzo. Kwa hivyo wewe mzazi ambaye unampatia mtoto pressure, kuna wakati tulisikia kisa fulani, si sahihi, lakini wakati fulani pale nyuma mtoto fulani akaenda akajitia kitanzi, kisa na maana eti amepewa pressure na wazazi. Unamlazimisha sasa urepeat shule, sijui ufanye nini, na saa hizo hukuwepo mwanzo. Hiyo ni tabia chwara. Ungekuwepo kuanzia mwanzo, nafikiri labda matokeo yangekuwa tofauti. Lakini saa hii it's too late. Unaweza msaidia kufanya kitu kingine, lakini usimlazimishe kufanya kitu ambacho hukumsaidia afanye mapema. Na hiyo ni tabia chwara. Kama wewe ni mmoja wao mwenye tabia kama hiyo, achana nayo. Kwenye VIJIMAMBO tutasema hapana taka tabia chwara. Tuwatunze watoto wetu, let us be there for them, na wakati wote tuwasaidie wakati unaofaa, na wakati mwingine pia wakiteleza kidogo, tuwe pale angalau kuwatia moyo, tuwaambie next time itakuwa sawa. Sio ngoje tu kimeumana alafu ndio unaanza kuwakosoa, kuonyesha kwamba hawafai na kuwarushia maneno yote, ni kana kwamba wamefanya kosa, ni kama ni kifo wameshafikia. Hapana. Kwenye VIJIMAMBO tutasema tabia chwara, achana nayo. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye VIJIMAMBO wakati huu. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share. Alafu kama ni wewe tumegusia, badilika na usonge mbele. Bye bye.